Hebu tuangalie Zaburi ya 14 mstari wa pili. Inasema, toka mbinguni Bwana alichungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Bwana. Mnasikia vizuri hilo neno eh? Maana yake kumcha Mungu sio jambo la kumwachia mama. Alivyochungulia, alichungulia wanadamu. Aliwachungulia nini? Wanadamu. Lakini katika kuwasaidia wanadamu asema aone kama yuko mtu. Mungu anataka mmoja tu. Naamani neema yake ya kuponya ukoma imefika, lakini analeta taratibu alizozizoea. Nataka nikuambie, muda mchache vya kuomba nitaomba, lakini haya ninayosema yakamate sana. Kuna vitu haviondoki kwa maombi, vinaondoka kwa kubadilisha mtazamo. Prophecy ni nzuri, lakini mkumbuke unabii wowote unatolewa kwenye maisha ya mtu unalenga future, unalenga kesho. Na Mungu anasema, anatangaza mwisho wa jambo kabla mwanzo haujawa bado. Maana yake ndiyo kusubiri majira ya Bwana ili lile neno litimie. Kuna utaratibu wa kufuata. Mungu anasema utakuwa mtu mkubwa katika serikali, halafu hutaki shule. Kuna hali zimekushika tangu uzaliwe, ni kwa sababu mtazamo ulikuwa bado. Shetani anataka kuambukiza watu dhambi, lakini mlango hana. Anaenda anamfuata Eva, ati Mungu alisema mkila. Umesikia hilo neno? Anataka kubadilisha nini? Mtazamo. Nyinyi wengi mlikuwa hapa kabla ya maombi, badilisha mtazamo. Maana hata maombi yanataka mtu tayari mwenye focus iliyonyooka. Ndio maana Yesu kwa habari ya Injili anasema fundisheni kwanza. Maombi yakikutana na mtu ambaye hajafundishwa hayana uthamani uliokusudiwa. Ndio maana katika watu 10 Yesu aliwaombea kupata uponyaji, mmoja ndio alirudi. Na kwa dunia ya leo huenda alisahau simu. Uponyaji una utunzaji wake, muujiza kuna utunzaji wake, unabii una utunzaji wake. Sio tu neno likishatoka basi limekuwa, kuna hatua utatakiwa kuchukua. Mtatembea makanisa mengi mnatafuta uponyaji. Uponyaji wako ni tangu siku ile ya kwanza, lakini kinachofanya vitu havitokei ni kwa sababu mtazamo wewe hujabadilisha. Yesu kweli ni Bwana, lakini wewe ni mwana. Na ndio maana katika Mithali 1:32b inasema kufanikiwa kwa wapumbavu kutawaangamiza. Hata ukiangalia mpumbavu sio kwamba huna akili sana, ni kwa sababu kufanikiwa nje ya njia za Mungu. Haleluya. Neno la Mungu kulitendea kazi ili muujiza niliyopatiwa ukae. Je, kila tatizo ulilonalo shetani ndio ameleta au ni Mungu ameruhusu jambo ili yeye atukuzwe? Huu nao ni ufahamu mwingine natakiwa uwe nao. Je, ikiwa ulishasoma miaka 20 ikapita nyuma, hauwezi kusoma leo? Je, kama uliwahi kuanguka mara 4 mara 5 katika mtaji, hauwezi kuinuka tena ukawa mfanyabiashara mkubwa? Je, kwa sababu tu baba na mama walifariki mapema ukalelewa mtaani kama mtoto wa mtaani, basi maisha yako yatazidi kuwa mabaya? Je, umefiwa na mume ndio sababu ya kuwa ombaomba? Je, kwa sababu tu umefukuzwa kazi ndio sababu ya kwenda kujitwika kwenye ulevi? Je, kwa sababu tu mme wako amezaa nje ya ndoa ndio sababu na wewe ukazae nje ya ndoa? Injili ni pana, inataka mtu mwenye utulivu. Ndio maana hata wanafunzi walipomwambia Yesu watu wana njaa, Yesu alishajua watu ili wapokee waketi. Hakuna vurugu vurugu. Akasema waketisheni watu. Na sisi leo tumeketi tunaambiana jambo. Nataka nikwambie, mawazo ya Mungu sio wewe kuumwa. Mawazo ya Mungu sio watoto wako kufa. Mawazo ya Mungu sio kuanzisha jambo na kuishia njiani. Mawazo ya Mungu sio kila unachokianzisha kinakupa disappointment. Mawazo ya Mungu anataka kila unachokifanya apate utukufu wake. Mungu anataka kila unachokianzisha baadaye utoe na sadaka ya shukrani useme Bwana umenisaidia. Maana tumeona mpaka jambo linafika nini? Mwisho, linafika hatima. Mungu hawezi kuanza safari na wewe ambayo itaishia njiani. Na in fact Mungu anaga shortcut. Mungu utaratibu wake ni hufanya njia mahali pasipo na njia.